Hafla hiyo iliyofanyika Ikulu jijini Zanzibar imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali na vikosi vya ulinzi na usalama pamoja na wanafamilia wa walioapishwa.
Mimi Mussa Haji Ali naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote katika kazi zangu za katibu mkuu katika ofisi ya Rais Ikulu, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Issa Mahafoudh Haji naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa uaminifu na kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za Katibu Mkuu katika Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ. Na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Dr. Habiba Hassan Omar naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa uaminifu na kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za Katibu Mkuu katika Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Mimi Mikidadi Mbarouk Mzee naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa uaminifu na kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za Naibu Katibu Mkuu katika Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ. Na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Mimi Aboud Hassan Mwinyi naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa uaminifu na kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za Naibu Katibu Mkuu ninayeshughulikia Fedha na Mipango katika Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Nimejipanga kuangalia kupeleka mbele uwekezaji, wawekezaji pamoja na uwekezaji in terms of volume, kwa sababu unaweza kuwa na wawekezaji kidogo lakini uwekezaji ukawa mkubwa, unaweza kuwa na uwekezaji mkubwa lakini wawekezaji wakawa kidogo. Kwa hivyo vyote hivi tutaviboresha kupitia sekta yangu moja ya ZIPA. Kwa hivyo nadhani katika muda huu tutajitahidi kuboresha maeneo yale ambayo yana changamoto na yale maeneo ambayo yana kipaumbele kwa taifa letu.
Kufanya kazi, tujipange. Hii sasa, hii sehemu ambayo nipo ndo kiini cha maendeleo ya nchi, kwenye mambo ya kukusanya fedha, kwenye mambo matumizi ya fedha. Kwa hiyo kwa kweli nitajitahidi sana kuweza kutimiza ndoto za rais wetu, na tuweze pia kikatiba tukamilishe mambo yote, twende kikatiba na kisheria zilizopo, tuweze kukusanya fedha za kutosha ambazo zinastahili kukusanywa zote, na matumizi pia yaende kama tulivyo budget. Ubadhirifu wa aina yoyote ile, ufisadi kwa kweli haukubaliki, na mimi hilo sio muumini wake. Kweli nitapigana nalo sana, na nitahakikisha kwenye wizara yangu na wizara zingine na sehemu nyingine zote zinazohusiana na fedha zinazoingia na zinazotoka, mimi kwa kweli nitapigana nalo vizuri sana na nahakikisha tutashinda kwenye hilo.
Kutoka Ikulu jijini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.